Kwingineko, madaktari chini ya muungano wa madaktari nchini KMPDU na wafanyakazi wa umma wametangaza mgomo Jumanne tarehe 18 mwezi wa Machi wakilalamikia ukosefu wa bima afya chini ya mamlaka ya afya ya kijamii ya SHA. Vyama vya KMPDU na UKCS vinasema kwamba licha ya mishahara yao kukatwa kila mwezi, fedha hizo hazifiki katika bima ya afya, hivyo kuacha bila huduma hizo, huku tayari baadhi ya kaunti zikiwa zimeanza mgomo. Miungano hiyo inataka serikali kuingilia kati na kutoa suluhu ya haraka, la sivyo wataandaa maandamano.
We are not in a begging mission. The access to healthcare for doctors, for public servants, for civil servants is a right. And the fact that it's not a free service that we are asking for, but it's a service that we are asking based on the finances that we have been deducted. We have resolved, both as KMPDU and as UKCS, that next week on 18th, we'll have a mega demonstration from Kenyatta National Hospital to Social Health Authority to put petition there. Then we proceed to the Ministry of Health, then we proceed to the Ministry of Public Service, and then to Treasury. If these matters are not resolved, we are not just going to resolve to just demonstrations and protests. We are actually going to issue a strike notice on that 18th and proceed on strike, which will involve all the doctors and all the civil servants. That is what we are demanding, because there is no way we are going to continue begging where the government is very busy deducting money from us, extracting money from us, and they have no any intention to ensure that the Social Health Authority is working.
Spika wa